Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ni furaha yetu tena kwa taufiki ya Allah kutufikisha katika kikao kama hiki katika nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikao cha kuelimishana na kuwaongoza vijana katika future yao. Katika klasi yetu hii tunaoienzi na kuikongoea na kuipenda, klasi ya Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Leo ni klasi ya pili baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulifunga klasi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani tulifungua wiki iliyopita, na sasa hii ni second week ya klasi zetu tunaendelea nazo. Shukrani na pongezi, congratulation kwa maratibu wetu nyote tunaokuwa pamoja hapa. Mwenyezi Mungu ajalie wakati wenu huu katika kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ajalie katika mizani ya hasanati zenu. Na msisahau nia ya itikaf. Sote tuseme kwa pamoja nawaitul itikaf. Tuseme kwa pamoja nawaitul itikaf, kwa sababu huwa tunaandikiwa thawabu mpaka ukitoka msikitini unapata thawabu za itikaf. Tuna bahati leo kumpata spika wetu ambaye yeye ni mwenyeji wa hii class, ni mwenyewe ndiye founder katika wanafunzi wa mwanzo waliopitia katika mikono ya chairman wetu Babu Ali katika motivation class. Na leo twajifakhiri na yeye wajifakhiri kwa kuwa yeye ni speaker sasa. Mara nyingi, mara kadhaa ashakuja hapa kuongea na vijana, na leo tumepata bahati pia yeye ndiye atakayetuongozea klasi yetu kama hii. Pasi na kuendelea sana kuchunga wakati, tutapiga slogan. Ayman, tunakuomba uje uwapigie wazee wetu kule. Naona leo Lutfi uko chonjo kupiga slogan. Angalia paka meno nayaona. Lutfi fanya Lutfi, uko tayari kupiga slogan? Hebu fanya. Tayib, mashallah. Takbir. Haya, kazi kwako Ayman.
Haya. Tuanze na testing. Subhanallah. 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 Here we are. Ready to serve Allah. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Saying no to drugs. Here we are. Ready to serve our parents. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir. Takbir. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi waltazama bi tariqatihi, amma ba'd. Leo kama tulivyoelezwa na ustadh wetu Ustadh Badi kuwa ni session yetu ya pili katika motivational class, na ni furaha yangu kubwa kuwa niko pamoja na nyinyi hapa wazee wangu maratibu wa msikiti huu na wanaoendeleza katika kuhakikisha kuwa motivational class inaendelea. Hudhuri yenu ni muhimu sana kwa mustakbal pia wa class kama hizi, kuweza kuwatia motisha wazungumzaji pamoja na pia wanafunzi wetu ama vijana wetu katika society yetu. Leo hatutakuwa na marefu na mingi, alhamdulillah itakuwa tuyafahamu, lakini ni kukumbushana na pia maybe kupata perspective nyingine ya masala ambayo tutakuwa nenye kuwazungumza siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumuumba mwanadamu ilikuwa tayari mwanadamu amepewa malengo, ama Mwenyezi Mungu tayari ana lengo la kumuumba mwanadamu kama huyu. Na lengo kama lile kwa uthibitisho wa Qur'an aliweza kuwaita malaika na kuwaeleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuleta khalifa katika ulimwengu kama huu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake alikuwa tayari ashaamua kuwa kiumbe kama hichi kitakuja duniani. Maana alipowajulisha malaika aliwaambia, mimi nitajalia khalifa fil ardhi, ardhini. Na tutambua kwa baba yetu Adam alikuwa peponi mwanzo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kwa ilmu yake na kwa hikma yake ajua kuwa kiumbe kama hichi amekitayarisha kuja katika ulimwengu kama huu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kumleta baba yetu Adam ama kumuumba mwanadamu, alikuwa tayari ashamtayarishia mwanadamu kama huyu mahali atakapopashukia, ambapo ni hapa duniani, ili mwanadamu kama huyu akija katika ulimwengu kama huu awe tayari kuna mambo ambayo atayapata yatakayomsaidia yeye katika survival yake katika ulimwengu kama huu. Na katika jambo muhimu alompa mwanadamu ama alompa baba yetu Adam ni kumpa ilmu. Ndio pale alipoita malaika akawaambia, niambieni majina ya hivi vitu. Akamwambia, sisi hatujui, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Akamwambia, ya Adam ambihum bi asmaihim, ewe Adam hebu waambie majina ya hivi vitu. Akawa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Adam kitu muhimu, nao ni ilmu. Na hakumpa ilmu tu ya kujua vitu, bali ni ilmu ya kuweza kuishi na kunawiri katika ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka Adam na kizazi chake waje kuishi ndani yake. Kwa hiyo ulimwengu kama huu ulikuwa umetayarishwa tayari kuja kumpokea mwanadamu, na mwanadamu akapawa elimu ya kuweza kuutumia ulimwengu kama huu. Na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviumba vilikuwa vimesakhirishwa kumtumikia mwanadamu katika huyu kama huyu katika purpose yake ya maisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Jathia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesakhirisha kila kilichoko katika ardhi na katika ulimwengu kumtumikia mwanadamu, kutusakhirishia sisi wanadamu kuweza kuvitumia. Katika aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kuwa Mwenyezi Mungu amesakhirisha bahari kuweza kutubebea sisi meli zetu na katika biashara zetu. Tumewekewa nyota za kuweza kutuongoza, tumewekewa usiku na mchana kuweza kupata idadi ya wakati. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusakhirishia sisi wanadamu kuweza kuzitumia na kuweza kufaidika, na kwa sababu ya survival yetu katika ulimwengu kama huu. Hii tupata picture kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamdhulumu mwanadamu na hakumtaka mwanadamu kuja mahali apate kuteseka ama apate kuishi katika hali duni, hali ambao Haitomridhisha wala haitompa maisha mazuri katika ulimwengu kama huu. Tukiangalia umma zilizotangulia, ambao topic yetu sisi tunazungumza progress without gratitude, tutajaribu kuleta picture ya kuwa ulimwengu kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa umma tofauti tofauti. Shukrani. Baadaye.
Takbir.
Nataka niwakumbushe mimi na wa zamani koja la bwana harusi. Shukran baadaye. Asante. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Si mambo ya watu wa kutuza kwa motisha yako, kwa unavyowapa moyo wenzako. Kwa hivyo hilo tuzo si mambo ya kutafutiwa chuo cha pili wewe. Endelea.
Naam, shukran. Kwa hivyo tutasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu alimsakhirishia kila kitu katika ulimwengu kama huu, imtumikie mwanadamu katika purpose yake ya maisha. Tunajua sisi tumeumbwa katika ulimwengu kama huu kwa jambo moja muhimu zaidi, lano ni kwa ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo katika hii ibada ina sura kubwa sana, kando tu na kuswali tu na kufunga, bali ni maisha yote ya mwanadamu kumtegemea na kuwa na gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amempa neema kama ile. Tukiendelea na darasa, umma zilizotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umma zilizotangulia aliweza kuwapa blessings nyingi na ilmu nyingi ya kuweza kutumia katika maisha yao ya ulimwengu kama huu. Na maal asaf, katika kitabu chetu Quran al-Karim vatueleza visa ya watu waliotangulia na umma zilizotangulia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa umri mrefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa teknolojia, akawapa na ujuzi wa kuweza kufanya mambo ya kiajabu ambao mambo kama yale watayatumia katika maisha yao. Lakini kwa kuwa hawakuwa na gratitude, hawakuweza kufahamu kuwa hii neema na hii ilmu na hii progress yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali kama ile, bali walienda kinyume, wakani mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukufuru zile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa amekuwapatia. Mfano qaumu Ad, qaumu Thamud, Firaun, Qarun, wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ilmu, aliwapa na maarifa ya kuweza kuendeleza maisha yao. Firaun aliweza kupawa power kubwa sana, akamiliki mambo mengi sana na utajiri mkubwa, akajigamba kwa mulki ile na kwa ilmu ile Mwenyezi Mungu aliyompa na kwa uwezo ule na ufalme ule, akajimiliki, akaona kuwa yeye ni Mungu, mpaka akiwaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu wa juu kabisa. Kwa hiyo huku kumiliki na hii blessings ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuweza kuregesha gratitude kwa Mwenyezi Mungu na kufahamu kuwa hii neema imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitumia kwa kumpwekesha na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali alitumia power yake, alitumia ilmu yake, alitumia pesa zake na nguvu zake, bali ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuwagandamiza wale ambao walikuwa na tauhid wakati kama huo, mpaka akatumilizwa Mtume Musa alayhi salam kuja kumuongoza. Kwa hiyo yeye na mifano kama yeye Ad na Thamud walipewa pia uwezo mkubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na teknolojia ambayo mpaka leo hata haijaweza kupatikana. Majabali wakiyachonga kwa mikono yao na wakijenga makasri na mapalas, na walikuwa na mabustani makubwa, walikuwa wana farming, wana kila aina ya mambo ambayo yawajalia kuwa wataishi katika ulimwengu huu kwa njia nzuri na maisha mazuri. Lakini je, waliregesha gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, walitambua kuwa hii neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu? Je, hii ilmu, je, hii maarifa yatokamana kwa Mwenyezi Mungu? La, waliweza kukufuru na wakawakanusha mitume wao, na mwisho wao ikawa ni adhabu na ni hasira za Mwenyezi Mungu zikawa juu yao. Ndio mpaka leo tuwaona namna gani waliweza kuadhibiwa watu kama hawa. Hizi ni umma zilizotangulia waliweza kuadhibiwa. Qarun Alikuwa pamoja na Firaun wakati wake. Yeye pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa maarifa na ujuzi wa kutafuta maisha yake, na akajaliwa utajiri mkubwa sana ambao tuwafahamu mpaka wale vipando vyake wakawa wanaweka zile funguo za hazina zake. Si mali yake bali funguo tu za hazina ziko kwenye box ya punda na vipando vyake. Alikuwa na utajiri mkubwa sana, lakini alikuwa na gratitude kwa Mwenyezi Mungu? La, alisema hii mimi nimechuma kwa ilmu inayotokamana na mimi mwenyewe. Kwa hiyo utaona hapa kibri inakuwa ni yenye kukua. Innal insana la yatgha an raahu istaghna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mwanadamu wingi wana tughyani, akijiona kuwa yeye anapata, yeye ni mweza, yeye ni mbora, yeye yuko katika hali ya juu ya maisha, yeye ana power aina fulani. Mwanadamu kama yule ikiwa hayuko katika mustakbal ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu kuwa neema zile, ilmu ile ameitoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja kama yule atakuwa ni mwenye kukufuru na bila shaka mwisho wake utakuwa ni mwovu. Katika zama hizo pia za zamani waliotutangulia, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha neema kubwa ambazo hata mwisho wa dunia leo hakuna mwingine ataweza kuwa kupewa. Mtume Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa power ambao hakuna mwanadamu mwingine ataipata baada yake yeye. Aliweza kucontrol wanyama na kusikia lugha zao na kuzungumza nao na kutangamana nao. Aliweza kucontrol majini wakamtumikia kwa kila njia. Alikuwa na jeshi ambalo limekusanya majini, wanadamu, ndege, na alikuwa very attentive katika kazi yake na katika mulki yake. Kama kisa maarufu ambao tunajua, ndege mmoja Hudhud aliweza kukosekana katika jeshi lote, akatambua kuwa jeshi huyu mtu fulani hayuko. Ndege mmoja katika ufalme wake wote alikuwa hayuko, na akanotice kuwa huyu hayuko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo mkubwa sana. Na je, aliregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu? Naam, Qur'ani yatueleza wakati Nabii Suleiman alayhi salam yuatembea yeye na jeshi lake, na ili jeshi kama nilivyowaambia limkusanya majini, limkusanya wanadamu, wanyama kila aina, ndege, laja na lina mshindo. Akatoka mdudu chungu mmoja akawaambia wenzake, enyi chungu wenzangu, Suleiman, Nabii Suleiman iwaja na iwaja na jeshi kubwa sana. Kwa hivyo nahofia kwa kutojua Nabii Suleiman huenda akawakanyaga kanyaga yeye na jeshi lake. Sasa kila mtu arudi nyumbani kwake ili mupate kusalimika na jeshi la Suleiman. Nabii Suleiman alayhi salam akane mwenye kusikia maneno kama yale ya chungu. Neema Mwenyezi Mungu amempa ya kuzungumza mpaka na chungu na kuelewa lugha yao. Akane mwenye kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuregesha shukurani na gratitude kwa Mwenyezi Mungu. Fatabassama dhahikan, akamwanya ni kutabasam na akacheka kwa yale maneno ya ule chungu alikuwa akizungumza. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Angalia mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofahamu kuwa neema hii mimi kuweza kujua paka chungu anachokizungumza, hii si ujanja wangu wala si ilmu yangu, hii yatokamana kwa Mwenyezi Mungu. Na akamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie mimi kuweza kushukuru neema ulionipa. Na kihakika wazee wangu na ndugu zangu, katika neema kubwa ambao wanadamu wamekanusha kwa Mwenyezi Mungu ni shukurani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya testify akisema, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Na hili mimi kwa umri wangu nimeliona, sisi wingi hatuna shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alayhi salam ametuongoza na ametupa formula ambayo lao tutaitumia katika maisha yetu, hatutakuwa na kukosa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, wewe ukitambua neema yako, ukitambua neema Mwenyezi Mungu aliyokupa, na usiangalie aliyoko juu yako katika mambo ya kimaisha, wewe utaweza kushukuru ile neema Mwenyezi Mungu aliyokupa. Usiangalie aliyemiliki ndege na aliyemiliki yacht, usiangalie anayemiliki ma Rolls Royce na manini, utaona kama wewe ambao wamiliki baiskeli Mwenyezi Mungu hajakupa neema. Kumbe kuna watu, mamilioni ya watu Ya kuangalia wewe uliomiliki baiskeli kuwa do huwa ameneemeka sana, lakini wewe kwa kuwa huna shukrani, waangalia uloko juu yako, wamkanusha Mwenyezi Mungu, wamkufurisha Mwenyezi Mungu, kwa Mungu ananipa nini mimi? Mtume alayhi salatu wasalam asema atakayeamka asubuhi ana afya katika mwili wake, ana kitu cha kula kwa ile siku yake, basi ni kama amemiliki ulimwengu mzima. Sasa sisi tunataka nini katika ulimwengu kama huu? Leo wangapi wametangulia, tumewaona Waislamu na wasiokuwa Waislamu wamemiliki matrillions na mabillions kwenye maakaunti na wapi, wanaondoka wamepeleka nini? Wama wametanguliza nini huko? Mali yao watu wao watawatanguliza mpaka kaburini kule, kisha wataondoka, utabakia wewe na nani? Wewe na amali yako. Kwa hivyo tuwe ni waja wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, tuwe katika hao wachache ambao Mwenyezi Mungu asema wa qalilun min ibadi yashakur, tuwe katika hao wachache insha Allah. Mtume alayhi salatu wassalam kihakika ndio kigizo kema, ndiye ambaye ni mwenye kuangaliwa, ndiye ambaye mwenye kusomwa na ndiye mwenye kuigwa. Mtume alayhi salatu wassalam maisha yake yote ilikuwa ni kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na gratitude kwa Mwenyezi Mungu kwa zile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpatia, na si kwa wakati tu fulani ama kwa sehemu fulani ama kwa kauli fulani ama kwa tendo moja lake fulani, bali ni maisha yake yote alikuwa anaishi na gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam kuna mambo ambayo ni asiri aliweza kufuchuliwa na aliweza kufunguliwa akayaona, ambao hayakuwa ni mambo ya dhahiri, watu hawayajui. Mtume alayhi salatu wassalam wakati wamevamiwa katika vita vya Khandak, mji wa Madina umezingirwa, Salman al-Farisi radhiallahu anhu akatoa rai ya kuwa wachimbe Khandak ili wasiweze kuvamiwa. Wakati Khandak yachimbwa, masahaba wachimba, wakafikia mahali kuna jiwe gumu sana, wakijaribu kuligonga lile jiwe halifanyiki kitu. Wakaona kumregelea ni Mtume alayhi salatu wasalam, wakamfuatia Mtume akamwambia, Rasulullah, kuna amri fulani. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia twendeni. Wakafika paka kwenye lile jabali. Walipofika pale, Mtume akaishika yeye lile shoka, ama kama ni nyundo alikuwa akitumia ama ni tindo, akani mwenye kupiga kwenye lile jabali. Akipiga huko, Mtume alayhi salatu wasalam asema, muwe na bishara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa funguo za Baitul Maqdis. Yeye yuko Makka, yuko Madina, amevamiwa, yuko katika hali ya unyonge. Yeye abashiria watu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa funguo za Furs. Agonga, awambia Mwenyezi Mungu amenipa bishara, amenipa funguo za Palestine, za Sham. Anaeleza mambo ambayo watu wakati ule wanaona hii ni vipi, sisi tuko katika kuvamiwa na Mtume atupa bishara ya mambo kama haya. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam katika maisha yake aliregesha gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye wajijua kuwa ndio aliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mtume bora, na hii alitanguliza mwenyewe kusema wakati wa Isra wal Mi'raj, mitume walipokutana katika Baitul Maqdis, kila mmoja akawa ni mwenye kueleza zile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompatia. Mtume naye kafika wakati wake akaeleza ule ubora wake. Ndiposa Nabii Ibrahim alayhi salam akasema kwa hili ametutangulia Muhammad, ndio akayekwa mbele Mtume alayhi salatu wasalam akawa ni mwenye kuswalisha mitume yote aliyotangulia. Kwa hiyo neema Mwenyezi Mungu aliyompa mtume wake alizifahamu na akawa ni mja wa kushukuru maisha yake yote. Hata wakati mmoja ameinuka swala zake za usiku, anaswali kwa muda mrefu mpaka mke wake amemwambia, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakusamehe ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe ushasamehewa, huna makosa yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbona wajisumbua namna hii? Mbona wainuka mpaka miguu ya kufura namna hii? Akamwambia maneno ya gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afalam akunu abdan shakura, siwi mja basi mimi wa kushukuru baada ya neema zote hizo Mwenyezi Mungu alizonipa, kwa nini nisiwe mja mwenye kushukuru? Kwa hivyo kuwa mja wa kushukuru kuna kufahamisha wewe na kuwa na gratitude kuna kuregesha wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utaweza kuwa na motisha ya kufanya amali zako na ibada zako, kwa kuwa wewe mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kuwa una gratitude kwake, kwa kuwa mwanzo sisi tukiangalia hapa, alhamdulillah, nafikiri sote hapa tumezaliwa ni Waislamu, ama kama labda ni mmoja wawili maybe wamesilimu, lakini takriban sote hapa tumezaliwa ni Waislamu. Hakuna hata mmoja wetu hapa alisign agreement na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mimi nikizaliwa nataka nizaliwe katika iman. Ama yuko mmoja anyoshe mkono hapa? Yuko? Amna, si ndio? Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujazaliwa, hatujakuja katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu zamani ashakadiria kuwa fulani atakuwa ni mtoto wa fulani, fulani atazalika katika familia fulani, na tena ukubwa wake ni kuwa tutazaliwa katika iman. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa dhahabian ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umri ni mdogo, umri ni mchache, watakaojaliwa kuishi kwingi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yajua. Lakini juzi tu tumeondokewa na ustadhi wetu hapa akiwa ni mdogo kabisa, miaka 34 ameondoka na ameiaga dunia kama hii. Kwa hiyo hii nafasi tuliopewa sisi, tushapawa ile head start na Mwenyezi Mungu ametujalia tumezaliwa katika iman. Sasa sisi ni kushukuru neema hii ya Uislamu. Huu Uislamu ni neema kubwa. Sisi leo tuna ufahamu safi kabisa wa kumfahamu Mola wetu aliyotuumba. Kwa Uislamu wetu sisi tunafahamu safi ya kuwa tumetoka wapi sisi, na tuna ufahamu safi kuwa hapa duniani tumekuja kwa malengo gani, na tunafahamu safi kama waumini, kama Waislamu, tukiondoka duniani twenda wapi. Hili ndio swala nyeti ambalo wanadamu wote hujiuliza, tutoka wapi, tumekuja kwa kazi gani hapa na twenda wapi? Hili ndio swala nyeti ambalo likijibiwa kulingana na jawabu la sawa, ndo mtu atakuwa ni mwenye kufanikiwa, lakini likijibiwa kinyume, ndo utakwenda pale kwenye hasara. Ndo utakuja kuona wewe mtu ana ma PhD na manini, amesoma kupindukia, lakini mpaka leo yeye ajua Mungu wake ni nani? Ni ndovu, Mungu wake Mbaguan, Mungu wake ni fulani, Mungu wake ni jiwe, Mungu wake ni huyu. Hata nitawatolea kisa kimoja cha kuchekesha, lakini kina ibra. Watu wawili, mmoja ni mshirikina yuabudu masanamu na mmoja ni Muislamu, walishikwa katiwa jela. Walipoingizwa jela, yule akawa amevaa cheni na ile cheni kuna yule Mungu wake pale. Akamwambia yule askari, mimi naweza kuingia na Mungu wangu hapa? Akamwambia ingia na Mungu wako. Wakaingia jela yeye na yule Muislamu wakafungwa. Yule Muislamu huenuka usiku akaswali, akaleta ibada zake, akameditate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule sio kwa Muislamu anayefanya ushirikina akawa anaendelea na ushirikina wake. Baada ya muda yule Muislamu akamwambia, bwana wewe hauna hatia, unatakaniwa utoke, umepatikana hauna hatia. Sasa kule kutoka, yule sio kwa Muislamu anayefanya shirki akamwambia, wewe unaomba Mungu wako, hapana ona yeye, hapana iko hapa, lakini umejaliwa umetoka jela, mimi niko na Mungu wangu ndani ya jela na hakunisaidia. Yule Muislamu akamgeukia akamwambia, ikiwa wewe na Mungu wako nyote mko jela, atakayekutoa nani? Ushafahamu? Hizi ndio hikma ambazo alizitumia pia Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim katika kuwagonga fikra zao aliwavunja masanamu wote, akamwacha sanamu mmoja tu akamwekea shoka pale. Awagonga fikra zao. Wale wakija wana masanamu wote wamevunjwa, ambakishwa mmoja. Nani anafanya mambo haya? Ambao kuna kijana mmoja wa Ibrahim akiletwa, ambia si mimi, mwangalieni huyu anshika shoka, ni huyu ndio wavunja huyu. Huyu ni mkubwa wao ndio wavunja wote hao. Wale akamwambia wewe wajua haya hayazungumzi wala hayafanye nini, watafanya kazi hii vipi? Akamwambia nyinyi vipi muabudu vitu ambavyo mwajua havinufaishi wala havidhuru? Kwa hivyo sisi ili tuwe waja wenye kushukuru, takatushukuru huu neema ya Uislamu. Hatukwenda mahali tukaandika application, Mwenyezi Mungu alitutunuku kutupa. Lakini kutupa huku hakutupa tu hivi hivi, tumepewa na majukumu. Majukumu yetu ni mwanzo kuufahamu huu Uislamu wetu kiukamilifu, kisha ni kupropagate na kuulingania kokote pale ambapo tutakapokuwa tuko. Kwa hivyo sisi kokote tulipo, sisi ni maambassadors wa Uislamu wetu. Tumeona namna gani ulimwengu ulisakhirishwa kwetu sisi ili tuje uje ututumikie. Tumeona umma uliotangulia wale walikanusha neema za Mwenyezi Mungu na hawakuwa na gratitude kwa Mwenyezi Mungu walivyoangamizwa. Tumeona wale ambao walipewa neema kubwa kubwa akiwemo Nabii Suleiman alayhi salam na mtume wetu Muhammad sallam, namna gani walikuwa na gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Je, sasa sisi umma wa sasa tumepatiwa blessings gani na tuna tunu gani Mwenyezi Mungu ametupa sisi umma wa sasa ambao tutautumia ili isiwe kuwa ni hasara kesho kwetu? Umma wa leo tofauti na umma zilizotangulia pande zote mbili. Umma uliotangulia, kuna umma ambao walikuwa wakiadhibiwa kwa maybe mistake aina moja tu, labda watu wa Qaumu Lut walikuwa na tabia ya Qaumu Lut, wakawa wenye kuangamizwa. Kuna wengine walikuwa na ibada ya kuabudu masanamu, wakawa wenye kuangamizwa. Wengine walifanya kadhaa, wakawa wenye kuangamizwa. Lakini umma huu, ummati Muhammad, subhanallah, madhambi yote ambayo walifanywa na umma zilizotangulia leo zafanyika katika umma huu mmoja. Wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu wako, wenye masala ya Qaumu Lut wako, tena leo yamefanywa halali kabisa na serikali hizi, na mengine machafu yote ambayo yalitangulia leo yafanyika katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa sisi, mimi na wewe, tuna majukumu zaidi ya kubeba katika migongo yetu, kuonesha huu Uislamu na kuprogate Uislamu, kuwa mkishikamana na Uislamu haya yote mnaoyaona, haya maovu yote yatakuwa yenye kuondoka. Kwa hiyo mimi na wewe tuna majukumu makubwa katika umma kama huu. Umma kama huu, katika blessings walizopewa leo, tumefunguliwa ulimwengu umekuwa ni kama kijiji. It's a global village leo. Tukizungumza in a tech perspective, kwa ulimwengu leo umekuwa ni mdogo sana. Information ambayo itafanyika, jambo litafanyika Australia huko, leo sisi hapa tunaweza kulipata pale pale mubasharan live, tukaona jambo fulani latokea. Kama kuna wakati mmoja New Zealand yule alikuwa kwa washoot watu katika msikiti huku wajirekodi live na huku ulimwengu mzima waona, ameingia ndani ya msikiti apiga watu marisasi huku ajirekodi live, ulimwengu mzima wanaona. Kwa hiyo ulimwengu umekuwa global village. Kwa hivyo kuna watu wanatumia hichi chombo kupenyeza na kufikisha fikra potofu katika umma wa Kiislamu, wakiwemo watu wazima na wakiwemo pia zaidi waliolengwa ni youth. Kuna image ambayo inakuwa created mitandaoni kule ya mtu ambaye amefanikiwa, mtu ambaye anaishi maisha mazuri, mtu ambaye amesucceed katika ulimwengu kama huu. Kuna image inaportrayiwa katika medias. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wenye kumiliki hizi media wao tayari washakosa gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao tayari ni kama wale kina Ad na Thamud na qaumu Firaun, wao ni kama wale tashabahat qulubuhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nyoyo zao ni sawa sawa. Hawa makafiri waliotangulia na waleo, nyoyo zao ni sawa sawa. Hawa wana vita na haki, hawa wanapinga yale ambayo yanatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wanaomiliki teknolojia leo, wanaomiliki nguvu, wanaomiliki information leo, hawa nyuma ya pazia wao ndio wenye kucontrol mambo katika ulimwengu. Hawa ndio wenye kushape fikra na kueneza rai ama na waiama katika ulimwengu, wakijenga opinion kiasi cha kuwa lile jambo ambalo moja kwa moja ni haramu kwa Mwenyezi Mungu, lakini utaona paka Waislamu wanaingia katika mtego wa kujadili masala kama yale. Utasikia masala lolote ambalo ni kinyume na Uislamu. Mfano kama leo wale wanaolilia haki za wanawake, watu wanaozungumzia masala ya feminism na mambo ya kuwa equality, utaona anazungumza na wanamkejeli Mtume alayhi salatu wassalam. Wanasema Mtume alayhi salatu wassalam alioa mtoto mdogo sana na yeye alikuwa umri wake ni mkubwa. Vipi hii? Inakuwa paka wewe Muislamu unakuwa ni mwenye kuchanganyikiwa, waona lakini kweli wao mtoto alikuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umemezeshwa fikra zao, wale wamekukoroga na wamekujenga mpaka opinion yako inaegemea kwao, kwa sababu hatu control hizi media wala hatu control hii public opinion inakuwa created. Kwa hiyo kwa Waislamu kuna umuhimu sana mayouth wetu kufahamu Uislamu kiukamilifu. Mtume alayhi salatu wasalam kurefute haya maneno, kwa sababu tuko mtandaoni, kurefute haya maneno, Mtume alayhi salatu wasalam wakati wake alikuwa na wapinzani wakubwa sana, kina Abu Jahal na wenzake wote waliompinga Mtume alayhi salatu wasalam, hakuna hata mmoja Alitoka na hoja ya kusema kuwa wewe mtume si wa kweli kwa sababu wewe umeoa mtoto mdogo. Hakuna hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hii yaonesha kuwa kwa wakati wao Uislamu na wakati wao zama zao walikuwa ni jambo la kikawaida na ni jambo ambalo ni la sawa, kwa sababu kama ingekuwa ni la makosa, wale walikuwa ni maadui wake ingekuwa wa kwanza wao kusema kuwa huyu amefanya amri ABCD, lakini ukaona hawakulizungumzia ile kwa sababu ile ni jambo ambalo ni la sawa na linatumika na liko wazi katika wakati wao, halina mushkil. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam aliyoyatekeleza, aliyoyazungumza, aliyoyafundisha, sisi leo ndio tutakana tuyabebe. Na hii mainstream media ambayo leo iko na social media ambayo yatupeleka katika fikra ambazo si zetu, lazima tuwe na tahadhari nazo. Leo kuna maendeleo mingi yamefanyika katika teknolojia, progress. Ukienda katika health center, ukienda katika agriculture, leo alhamdulillah production inafanyika kwa wingi sana, na wa magharibi wanazungumzia suala la kuongeza production kwa sababu katika economics wao wanasema kuwa kuna scarcity ya commodities na services, na wakasema njia ya kucounter hii ni kuproduce more. Kwa hivyo kwa wao ukiproduce zaidi basi watu wataweza kufaidika, lakini utaona wao wana concentrate katika production of wealth, lakini hawa concentrate katika distribution of wealth. Leo tuambua kama Kenya ama nchi nyingine imepanda GDP yake kiwango fulani, lakini ukiangalia wananchi wake wanasema hali ni ngumu zaidi kuliko mwaka jana. 1000 ya mwaka jana na 1000 ya mwaka huu hauwezi kununua yale mambo ulikuwa ukifanya zamani. Kwa hiyo mambo ya inflation, mambo ya hali ya maisha kupanda juu, wao hayaangalii kwa sababu hawa distribute wealth. Wao wana produce wealth, wana produce magari mingi, wana produce mambo mingi, lakini kudistribute ile wealth zifikie watu hawana hiyo system. Ndio utaona pale kuna nini kubwa, kuna vacancy kubwa ya wale matajiri na wale maskini, kiasi cha kuwa matajiri leo ni matajiri kupindukia na maskini leo ni maskini kupindukia. Mtu akipata cha asubuhi kula hajui saa 6 atafanya nini, atakula wapi. Na kuna mtu mtoto anzaliwa leo ashampangia hata university gani atakwenda huyo, kwa sababu pesa kwake yeye si tatizo. Hii ndio Uislamu umekuja kuondoa katika system yake. Uislamu umeweka masala ya wewe jirani uweze kulala na kwa wewe si katika Muislamu, wewe utalala wewe unshiba, jirani yako ana njaa. Yaanza hapo. Wewe ukapa masulia ya watu wako ndani ya nyumba, ndugu zako, watoto wako, uhakikishe wako sawa. Mujtamaa mzima ukawa kuna kiongozi ambao ni masulia juu yake kuhakikisha kuwa raia wake wamepata basic needs zao na wakawawezesha, kwa sababu wao wajua kuna masulia kesho. Kesho kuna kulipwa, kuna kuhesabiwa. Ndio tukaona waliotutangulia Mtume na masahaba zake, makhalifa waliokuja, walikuwa wanapupa kuhakikisha kuwa mujtama umeimarika, kwa sababu wataulizwa. Na hapa Mandhry Motivation Class sisi pia kupitia mzee wetu tumeona kuna umuhimu sana kuengage youth wetu kwa usaidizi wa wazee wetu, ili kujaribu na sisi kupambana na haya mawimbi yanayokabili mayouth wetu. Leo hawa vijana wetu wanakabiliwa na mengi sana. Huko nje kuna pia pressure. Kila mmoja ataka awe kama fulani, kila mmoja amechagua role model wake. Kila mtu ana timu yake hapa. Wengine wanunua maplayer hapa wakiuza na hawana pesa za kununua barafu, lakini anunua player sijui kwa milioni ngapi, na mwingine ameuza player wao mwingine, lakini hana kitu yeye. Watoto wetu wanaekwa katika fantasy world ambao wanashindwa kuwa na gratitude kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni hii topic yetu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwaregesha watoto wetu kujifahamu na kumrejelea Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya yote mafanikio ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Nadhani inshallah kwa haya machache Ustadh Babu, kama kuna mahali nimekosea, nimepunguza, utaweza kuongeza, na kama kuna jambo ambalo nimezungumza la sawa, basi ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu leo kuwa na kijana ambaye ametoka katika mfumo huno wa motivation na leo kusimama hapa akaweza kutupa faida kubwa sana. What is gratitude? Gratitude is everything. Kushukuru ni kila kitu. Mimi naona ndio maana yeye akija akikaa hapa akavishwa koja kabisa, manake hii topic ni nyeti sana na ameizungumza vizuri sana. Watu waliopita wamefanya, watu waliotangulia waliangamizwa shauri ya kutomshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana topic hino izungumzwe na mtoto ambaye ana belong katika motivational class zetu. Shukran sana Saadi, wallahi umeleta jambo mwamko mzuri sana, na kwa maoni yangu mimi nataka Saadi wengine wasimame. Hii ndio programu yetu hivi sasa. Wale ambao waona waweza wakaja kasimama hapa, tutawapa dakika 10. Kama klasi moja itakuwa ni wanafunzi wanne, tutakuwa vizuri sana mkijipanga wanafunzi. Na waona hapa mbele yangu wako. Kwa hivyo mkishajitayarisha mutakuja simama hapa, muwe kama Saadi na nyinyi vile vile. Hatutaki klasi yetu iwe ni one man show, akiondoka mtu mmoja klasi inafungwa. Kwa hivyo inshallah taala tunataka watoto muwe na hamasa ya kuja kusimama hapa na nyinyi kuja kuweza kuzungumza kama vile alivyozungumza Saadi. La pili ni kuwa matayarisho ya zile prize giving question and answers, tayari kuna watu washafadhili kutoa zawadi kama tulivyofanya ile mwezi tulipokuwa tunataka kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo watu wamejiandaa, vijana chukueni notes leo hizi ambazo Saadi amezungumza hapa. Kwa hivyo hiyo yote yatakuja katika masuala yatakayokuwa tutakayoyafanya kabla ya Idul Haji insha Allah. Mimi sina la zaidi isipokuwa kuwapa moyo wazazi ambao mimi nawashukuru sana. Maratibu mumeipa moyo klasi yetu na mwamko mkubwa sana. Simi sizungumzi mimi, last week nilieleza kirefu, ni dunia is watching you, na dunia yazungumza kuwa society ya Old Town imekusanyika kuwahami hawa watoto. Hili ni jambo kubwa sana, whether you know it au hamujui, lakini mi hupenda kuwakumbusha. Hili ni mchango mkubwa sana. Live alone kwa kuwa uko katika msikiti wapata thawabu. Live alone kwa kuwa the message pia inawanufaisha, lakini kubwa zaidi sisi tumejumuika hapa kuwahami hawa watoto. Hili ni jambo watu wa nje wanaona zaidi hata kuliko sisi pia. Mimi last time nilizungumza hapa, kuna bwana kutoka Amerika, mimi niko Nairobi, yule Sausi Masjid Nuru, natoka msikitini, anaambia what is happening in Old Town is really amazing. Society yote imekusanyika kuwahami hawa watoto. Somebody from America akaja alinunu akasema vile vile pia hapa. Kwa hivyo hino ndio juhudi ambayo yafanyika katika mtaa wetu. Tusirudi nyuma kuwahami hawa watoto wetu insha Allah. Na huna ujumbe Muhammad, mwanisikia nyinyi mlioko mbele yangu hapa, Abubakar, prepare yourself. Mkisema mko tayari, tutakuwa kila klasi twaweka watoto wawili au twaweka watoto watatu hapa. Lazima muoneshe mfano, motivation klasi imewapeleka wapi. Kwa hivyo hili ndilo jambo muhimu sana. Jazakumullah khairi. Naambiwa mwadhiri tayari sasa. Bismillah.
Naam, bismillah.
Saad auliza sana.
Kwa hivyo tuendelee
Jibu Sheikh Salim.
Naam. Naam, Sheikh Salim, kwa sababu hauingii katika, haikupatikana sauti yako, nitarejelea swali. Sheikh Salim amesema, Sheikh Salim ameuliza swali, asema kwa sasa kulingana na mambo ya AI yaliyoingia katika ulimwengu, masala ya artificial intelligence ambayo leo imeingia katika ulimwengu na ndio inachukua roli kubwa sana katika technology, ni vipi tutaweza kutambua, je, hii ni AI ama hii si AI? Ni swali zuri kwa sababu ulimwengu wote sasa hivi huenda kwenye AI na artificial intelligence kihakika imefika mbali, na wengi wetu sisi maybe tunajua tu masala ya ChatGPT hizi na Google sasa hivi pia wana model yao ya AI, lakini ni jambo ambalo inapiga upande mbili, ni jambo la hatari na ni jambo pia la maendeleo. Hii mic yake sijui ni shida gani. Beti zake ziko chini. Kwa hiyo AI ni tool ambayo kihakika inakata pande mbili. Ni tool ambayo lao itatumika kwa uzuri na kwa malengo mazuri itaweza kuleta manufaa mengi sana, na tayari ishaonesha manufaa yake mingi sana katika masala ya kama medicine tuliposema, katika research ya agriculture. Lakini ndani ya hiyo hiyo AI kuna wale ambao wanatumia system ambayo zinaitwa deepfakes. Deepfakes ni moja katika system ya AI ambayo inaweza kuchukua maybe kama hii sauti yangu sasa hii, inaweza kuichukua kisha ikanionyesha mimi katika sura nyingine, sura hizi hizi zangu, sauti hii hii yangu, lakini inazungumza maneno ambayo ni kinyume na maneno haya niliyozungumza hapa. Kisha paka yakapeperushwa, kasikia Saad bana amesema amri ABCD, kumbe lile jambo hata mimi sikusema, hata sina habari nalo, lakini ni AI imefanya kazi hiyo. Sasa kwa pale, kwa mtu wa kawaida anaweza kuhadaika na akaona kuwa ni kweli huyu jamaa amesema kitu fulani, lakini ikienda mbele katika masala ya forensic na kwenda kuangaliwa, ikipitishwa leo kuna AI zingine sasa ambao nazo pia zachambua kwa kusema hii ni AI ama si AI, katika kusahilisha na kusaidia kuweza kuchambua, kwa sababu imekuwa kitu ambacho si real kinakuwa ni kama ni real. Ndio ukaona katika Uislamu, tukija katika Uislamu kwanza, masala ya kutumia AI ama teknolojia kuprove kesi yoyote haichukuliwi wala si ushahidi kuonesha masala ya teknolojia. Angalia hii kamera hapa yaonesha huyu Saad alikuwa akiiba, ile haichukuliwi kama evidence. Katika Uislamu koti zake hazitumii, na hata koti hizi sasa zimekuwa pia hazitumii kwa sababu wameona kuwa ni hatari sana kuzitumia, kwa sababu huenda ukahukumu jambo wewe kumbe ni kinyume cha uhakika. Tulikuja kuzungumza hapa, AI imefika hali ya juu sana, na kufika kwake tumezungumza masala ya kuwa mtu, tulizungumza hapa lao mathalan mtu ni msomi mkubwa kabisa ambao tunajua huyu bila shaka atatuondokea, basi ilmu yake na kila kitu chake, information yake yote inachukuliwa, inakuwa saved mahali, kisha hata akiondoka duniani tunaweza tukamwita. Nafikiri babu tuliwahi kuongea haya masala kuwa tunaweza kumwita yule yule aliyofariki akaja hapa naye akazungumza, lakini sio real, inazungumza tu ni image yake ama ni kitu ambacho kinatumika ni artificial intelligence. So kwa sasa kweli ni kitu cha hatari, na kwa mtu wa kawaida kujua na kutambua kwa hii ni AI si AI sio rahisi, lakini ziko tools ambazo zinatumika kuweza kujua masala kama haya ambao wanatumia wale walioko juu kujaribu kuweka sawa mambo kama yale. Kama kuna mtu mwingine ana swali pia tuweza kuchukua.
Vijana.
Kijana, masala technology, masala Isa labda ana swali kule. Khalid Naam. Watoto naona waelewa mambo haya AI haya. Si ndio Aktham?
Kwa mfano, mtu ameamka asubuhi na hakuna kitoweo nyumbani, akakiagiza kwa AI, itakuwaje? Chakula chao kitakuwa nini siku hiyo?
Hili swali ngumu hili. Babu hapo afikiri hiyo swali utalijibu mwenyewe hili. Ni swali gumu sana. Hilo utalijibu.
Sasa nilikuwa nataka tufurahi kidogo tu.
Naam. Kwa hiyo babu asema kwa ataka tufurahi, lakini kihakika masala AI, artificial intelligence leo ni hatari kwa upande mmoja, na maal asaf nchi ambazo leo tulizitaja hapa ambazo za control technology wanatumia AI sana katika masala yao ya kuchunguza nchi za watu, kuchunguza watu na kufanya udadisi katika mambo mingi. Wanatumia kwa sababu wao wana malengo yao ambayo si mazuri kwa watu wengine. Wanapata information za watu wengine, za nchi zingine kwa kuhike na kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo leo kuna vita vya kiteknolojia katika ulimwengu. Hizi nchi kubwa kila mmoja anakwenda mbio kuhakikisha yeye amecontrol technology na amecontrol information, kwa sababu kila kitu leo ni information. Maal asaf, kuna kwa tunazungumza na jamaa mmoja tukasema siku hizi mgeni akija kwako nyumbani hakuulizi jambo lingine, atakwambia bana, nataka password ya wifi. Kitu cha kwanza atauliza hicho. Hata kujua kumpikwa, hakuna hata kujua, yeye atakujua password ya, kwa sababu akiwa na ile wifi, akiwa na ile internet ajiona yuko connected na nini? Na ulimwengu. Lakini ndio kama tulivyosema, the technology behind that technology kuna watu ambao wanapenyeza fikra. Zamani wazee wetu watajua, hawa watoto hawajui masala yao, lakini zamani kulikuwa kuna sinema za bure kama makumbuka. Kulikuwa na zile sinema watu kukusanywa mahali wakaenda kaonyeshwa sinema za bure. Zile kwa si sinema za bure, kuna malengo ndani yake. Kuna fikra pale za penyeshwa katika society zetu. Na baada muda ndo watu wakaja kashtuka, kumbe utaonyeshwa movie wewe, mtoto wa kike apendana na mtoto wa kiume, baba ankataa, mama ankataa, ule mtoto akafanya juu chini, akakimbia, akaelope na ule mwanamume akafanya wa harusi huko kando. Kwa hiyo mambo kama hiyo ni fikra impenyeshwa, watoto wa kike waona kumbe mimi naweza fanya hivi. Na kwa wengine nao waonesha watu uwizi. Watu wameplan kwenda kuiba, wakaplan, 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 wakaenda wakavunja mahali, wakaiba heist kubwa sana, wakaiba mali. Wengine nao wakaa chini, kumbe ili jambo lawezekana. Wengine wakapanga kuiba ama wakapanga kuua njama na ikafanikiwa. Sasa zile video hazikuwa za bure, kuna information, na information zaidi ni kumuondoa ule, ni fashu dini anil haya, ile maisha yaondolewe na dini. Ni watu waone maisha ni masala ya freedom, maisha ni mtu kujifanyia alitakalo. Ndo hizi movies nyingi ukiziangalia huwa zinaegemea upande huo, masala ya freedom na mtu kufanya alitakalo katika ulimwengu kama huu, hakuna mipaka. Nafikiri babu, kama itakuwa ni time ustadh, tafunga inshallah. Ustadh Badi atatumalizia inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa nas'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad dunya wal akhirah. Wa nas'aluka bikulli ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa nasta'idhuka bikulli ma ista'adha minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faj'al 'aqibatana rashadan ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qarib mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farrij 'anna wa 'an jami'il muslimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.